La masikitiko niseme kwenu, tangazo hili ambalo sasa kwenye mitandao kila mmoja amelisikia, wa kuona ameona, lakini na mimi nimesema ambaye hana mtandao, lakini nafasi na mimi hapa niseme. Kwa dada yetu mmoja anaitwa Asha Asangalwisye. Huyu dada anakaa pale Mageuzi. Nilipokuwa namuona kwenye mitandao niliwaza kwamba yuko mkoa mwingine, lakini nilipoendelea kumfuatilia nikakuta yuko jimbo la Mbeya Vijijini. Kuendelea kufuatilia zaidi, kumbe yuko kwenye kata ya Nsalala. Nikaendelea kufuatilia zaidi, yuko kwenye tawi la Mageuzi. Mama huyu ukimwona utalia kwa ugonjwa ambao ameupata. Nafikiri wengi kwenye mitandao wanajua, unaweza kumuonyesha mwenzako, huenda ukamuona mara mbili mara mbili au mara tatu. Lakini baada ya kusikia, nilichukua jitihada ya kuwasiliana na mheshimiwa mbunge mara moja kwamba tunafanya nini na mama huyu. Ikabidi mheshimiwa mbunge atafute wataalamu na kuwasiliana na katibu wake hapa Mtepa na kuchukua jambo hili kwa haraka sana. Kabla sijaendelea, basi nimuombe Mtepa huko hapa, katibu wa mbunge, naomba unielezee mpaka sasa iko vipi na anaendeleaje.
Ndugu zangu, kama anavyosema Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya, ili tukio liko kwenye jimbo letu la Mbeya Vijijini na liko kwenye kata ya Nsalala na nadhani ni kitongoji cha Mageuzi kile. Ili swala nadhani kama wiki 2 sasa, alivyosema mwenyekiti, lilirushwa kwenye mitandao. Mwenyekiti aliliona, alivyoliona naye akawasiliana na mbunge, lakini ilikuwa bahati nzuri anapowasiliana na mbunge na muda huo naye mheshimiwa akawa analiona, ndio akanipigia simu haraka, hebu wasiliana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, uangalie namna gani ili swala sisi kama viongozi na kama chama na sisi tunashiriki kwa hilo. Kwa hiyo nilichofanya mimi nilimjulisha mwenyekiti wa wilaya, nikampigia simu kwamba leo ndio nimepanga kwenda kumuona, kwa sababu ilikuwa ni nadhani Jumatatu, mimi nikaenda Jumanne. Kweli kama hujawahi ona magonjwa ya maajabu, yule binti anaumwa ugonjwa ule ni wa ajabu sana. Kama hujazoea kuangalia magonjwa yale ya matukio matukio, huwezi kumwangalia mara mbili. Kwa hiyo tulienda pale, bahati nzuri na sehemu ya waandishi wa habari tulimkuta baba yake huyu anaitwa Asangalwisye. Yule binti anaishi na mama mdogo. Bahati mbaya yule mzee mke wake mkubwa waliachana, lakini nilipoanza kufuatilia ugonjwa wake, kwa hiyo jukumu kubwa alilonituma mheshimiwa mbunge kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba angalau tumuone ili sisi kama ofisi na chama tuwasiliane na wataalamu wa kiserikali kwa maana ya madaktari. Kwa alivyonielezea hivyo, akaeleza kwamba walienda hospitali, walimwahidi baada ya wiki moja atapewa majibu namna gani atibiwe. Kwa hiyo siku hiyo hiyo mimi nikawasiliana tena na mheshimiwa mbunge, akaomba kwamba kwa ugonjwa huu gharama zitakuwa kubwa sana akizibeba mzazi kama mzazi, basi acha mimi kama mbunge na kwa vile na mwenyekiti wa chama naye ameliona, tubebe kama viongozi. Kwa hiyo akawasiliana na afisa ustawi na mere huyu wa dawati la jinsia na mganga mkuu wa meno wa wilaya. Kwa hiyo pale pale ikapangwa ratiba kwamba ianze shughuli siku hiyo. Kwa kweli bahati nzuri afisa ustawi huyu ni mtu mzuri sana. Ilipopita siku moja tu alinipigia simu tena, Wiki hii walianza taratibu za matibabu na jana ndo walikuwa hospitali ya rufaa, ilitakiwa alazwe yule mtoto ili Jumanne afanyiwe operation, lakini kilichosumbua jana, labda mwenyekiti, kama wapo humu wana wenye uwezo wa kujitolea na nini, damu jana walipatikana watu wawili tu wa kujitolea. Kuna tatizo la damu, inatakiwa anapofanyia operation ziwe iwe imepatikana damu ya kutosha. Kwa hiyo jana hakulazwa, kwamba akiendelea kulazwa gharama itakuwa kubwa, arudi nyumbani. Hivi tunavyoongea yuko hapo, ataenda tena Jumatatu, tayari watu wamepatikana wa kujitolea damu kidogo. Kwa hiyo Jumatatu ndiyo atalazwa ili Jumanne afanyiwe operation. Kwa hiyo kwa kuwaomba tu, kama wapo watu wenye moyo na nini wanaweza kujitoa, ni vizuri tu kaenda kumuona. Kwa hiyo nafikiri kuna watu wanaendelea kuchangisha, sio kasema hizi zinatosha. Na ndio maana hata mheshimiwa mbunge aliingilia kwamba ukiwaachia wazazi wale hili, yule mtoto hawawezi kumtibu, ni gharama kubwa.
Kama mlivyosikia taarifa kutoka kwa katibu wa mbunge kwa shughuli ambayo inaendelea, nimesimama kwenu kuweza kumshukuru Mheshimiwa mbunge Oran Manase Njeza kwa namna anayofinance na kujituma kumsaidia huyo dada yetu. Kikubwa anachokifanya Mheshimiwa mbunge ni kuokoa gharama ambayo imetajwa, na gharama hiyo wengine walisema ni milioni 6, wengine 4, lakini bado kama alivyosema katibu wa mbunge hatuna uhakika wa gharama zaidi. Lakini kuna watu wameanza kujitokeza kuchanga na wengine wanataka kuliingiza hili tatizo kwenye mambo ya kisiasa kwenye mitandao. Mgonjwa hakuna chama, mgonjwa yoyote sio wa chama chochote. Sisi tunataka kumhurumia yeye, kila mwanachama ni Mtanzania, ni mwanambalizi, ili apone. Nipende kushukuru waliochukua jitihada za kuweza kuchanga, lakini si kwa lengo baya, kutoka moyoni. Na kama alivyosema katibu wa mbunge, na mimi naungana naye kwamba ndugu zetu wanachama tuungane kumwombea mwenye nafasi aweze kujitolea damu ili zoezi hili likaendelee la matibabu, ili ndugu hawa, viongozi hawa, madaktari hawa wakafanya kazi ambayo Mungu tunamuomba akamnusuru dada yetu. Naposema wanasiasa, unaona tu kwenye mitandao namna inavyokwenda, ni kwamba wanafikiri hawa hawajaona, ila hawa ndio wameona. Nataka niwaambie, natangaza tena kwamba dada yetu tunataka apone, na hii ugonjwa huu sio wa kisiasa. Anayeumwa ni Mtanzania mwenzetu, tuhakikishe apone. Kwa hiyo michango tutashiriki sehemu mbalimbali. Nipende kuwashukuru watu wafuatao, ndugu zetu yatima wa Hope Group. Unajua mtu yatima au watoto yatima, viongozi wa yatima ambao wao wanaonwa na wao wameona watoe fedha kwenda kumuona mwenzao ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo inaitwa Hope Group ambalo linamilikiwa na kanisa la Uinjilisti. Wao wametoa shilingi 500,000, wamemkabidhi dada yetu wa dawati la jinsia anaitwa Mary Gumbo 500,000 hii ili ikasaidia nguvu kuhakikisha kusukuma ili tatizo ambalo dada yetu linampata. Kwa ndugu zangu, nimekuja hapa kabla sijaanza kwenye ufunguzi wangu, nikaona ni vizuri kama wanachama cha Mapinduzi kwa umoja wetu tulionao, na sisi tuuwiwe mwenye chochote alichonacho ili tumuunge mkono Mheshimiwa mbunge anapoendelea na jitihada zake, na sisi angalau tutoe ishara. Ufunguzi wa kadi za elektroniki Basi iwe pia ndio sehemu ya kusema Mungu umsaidie huyu mama na familia yake ili akapona. Nikasema basi naombeni mniunge mkono, mimi niko hapa mbele. Mwashusa tayari ametoa shilingi 10,000 hapa. Mungu akubariki. Inaanza michango na mimi natoa 20,000, iko hapa. Mwenye chochote naomba DJ washa muziki kidogo ili ndugu shemeji yetu, mimi ndio mzazi wa yule baba mkwe mimi. Asante sana Mbwete, Mungu akubariki. Asante mama Mashauri, Mungu awabariki sana. Asante sana.
Kama kuna mgonjwa yoyote umeshindwa uwezo, lakini wewe ndani, hebu sema mara moja ili usaidiwe. Mwite jirani, mwite balozi, mwite kiongozi wote wa jirani ulio naye. Kama kuna wenye vitu waambie kiongozi yeyote, ili tupate taarifa, mtu huyo apate tiba. Sasa dada yetu huyu leo kwa hali inayoonekana alionayo ni hali mbaya sana, hasa ukimwona. Lakini tunaomba serikali kwa kupitia mkutano huu, naomba na nyinyi muendelee kumhudumia huyu mama. Lakini pia kushukuru kwamba dawati la jinsia na ndugu zetu ustawi wa jamii wameanza kuchukua hatua kuhakikisha udada anasaidiwa, anapata matibabu. Narudia tena kusema namshukuru Mheshimiwa Mbunge pamoja na katibu wake na Watanzania wote na wote walioendelea kujichanga na kusukuma na michango yao iliyoonekana inatolewa kwa ajili ya udada. Naombeni Mungu akamsaidie udada akapona. Na azidi kusisitiza jambo hili la ugonjwa wa madada yetu haliko kisiasa kama vile ambavyo wanasikia kwa watu. Ugonjwa hauna itikadi ya chama chochote. Mgonjwa ni mgonjwa tu na ni Mtanzania yeyote yule. Kwa hiyo naombeni chukue hatua kuhakikisha tunamwombea. Baada ya kusema haya, nashukuru ndugu zangu wote, wajumbe wa halmashauri, wanachama ambao leo mmejichanga fedha 150,000 imetoka hapa 150,500. Kwa fedha hii tunafanya taratibu kwamba anakabidhiwa nani anaendelea shughuli hii kuhakikisha inaenda kusaidia kwenye matibabu. Na bado tuendelee kujitoa kama walivyosema madaktari kwamba inahitajika damu kwa wingi. Basi ndugu zetu ambao mko jirani, tujitoe kwa ajili ya kujitolea damu. Na nipende kushukuru baada ya kuona wengine kwenye mitandao wameanza kujitolea damu ili kunusuru maisha ya dada yetu.